Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kiukweli moja ya kitu nilielewa katika somo la Mungu anachagua wazo. Mungu achagui mtu tu, Mungu amkuti tu mtu mahali fulani na kwanza kusema nimekuchagua wewe uwe mtumishi wangu. Mungu huwa anachagua wazo, yaani Mungu analikuta wazo kwenye ufahamu wa mtu, anaona wazo kwenye moyo wa mtu. Basi kupitia lile wazo aliloliona kwenye ufahamu na moyo wa mtu huyo, basi Mungu hulichunguza lile wazo, ulikagua lile wazo, ulipima lile wazo, basi huona kwa wazo hili ya kwamba mtu huyu anastahili kufanya hiki anachokiwaza. Kwa hiyo neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Ni kwamba wakina Gideoni Mungu aliwakuta wakiwa wana mawazo fulani ya kufanya ukombozi juu ya jamii fulani, juu ya jamii yao. Na ndio maana Mungu alipowatazama, alipowaona, akaona ya kwamba hawa kwa ukombozi, kwa mawazo ya ukombozi walionayo, kwa akili walionayo, kwa kile wanachowaza, akaona ya kwamba ni mawazo fulani ambayo yanaweza yakasaidia wao wenyewe wakawa sababu ya ukombozi huo. Kumbe Mungu ili akutumie kuwa mkombozi wa watu fulani, mkombozi wa jamii fulani, ni pale alipoona au atakapoona una wazo la wewe kuwa hivyo, wewe unahangaikia, unatamani kuwa hivyo. Hivyo mtu wa Mungu, nitamani sana na nilibarikiwa sana. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja na wewe. Tena ni kwamba bado tunaendelea kuwaza, tunaendelea kufikiri. Kuna vitu moyoni mwetu, mioyoni mwetu vinasumbua, kuna vitu vinafurukuta kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo tunatamani, tunaendelea na ibada kwa sababu tunatamani vitu hivyo Mungu avidhihirishe, viwe wazi kabisa. Mungu avifanye hivyo vitu vitokee kwenye maisha yetu, vitokee kwenye maisha ya jamii, vitokee kwenye jamii nzima, kwa ndugu zetu, kwa rafiki zetu, kwa watu mbalimbali, ili vifunuliwe viwe wazi. Ukombozi ambao Mungu huwa anaufanya kuwa kwenye mioyo yetu utokee uwe wazi. Kwa hiyo watu wa Mungu, nilibarikiwa sana na ninaendelea kubarikiwa sana kwamba kumbe Mungu anachagua wazo la mtu. Mungu anachagua wazo la mtu. Mungu hakumkuta Musa na kuanza kumchagua tu kwamba wewe utakuwa Musa. Hapana, Musa kuna vitu alivyoonyesha, kuna ishara alizionyesha, kuna wazo la ukombozi lilikuwa kwenye ufahamu wake kwamba hapana, sipendi sipendi kwamba watu wangu, kabila langu, jamii yangu iteseke, isumbuke.